Mtazamaji wa Sibuka Maisha, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali. Jina langu ni Amina Chekanae na tunaanza na muktasari wake. Siku tatu baada ya serikali kuyafungia magazeti ya Mwananchi na Mtanzania, watetezi wa haki za binadamu na taasisi za habari hapa nchini zimelani vikali na kusema kuwa serikali imekiuka ibara ya 18 ya katiba ya Tanzania. Baadhi ya wakazi jijini Dar es Salaam wameiomba mamlaka ya chakula na dawa TFDA kuhakikisha wanasimamia uingizwaji wa bidhaa na dawa ili kulinda afya za Watanzania. Habari kamili. Siku tatu baada ya serikali kuyafungia magazeti ya Mwananchi na Mtanzania, watetezi wa haki za binadamu na taasisi za habari hapa nchini zimelani vikali na kusema kuwa serikali imekiuka ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayo yamesemwa na mratibu kitaifa wa mtandao wa kutetea haki za binadamu Bwana Onesmo Olengurumwa wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam wakati akitoa tamko la muunganiko wa taasisi 45 kupinga kufungiwa kwa magazeti ya Mtanzania, Mwananchi pamoja na Mwanahalisi. Bwana Olengurumwa amesema wanaitaka serikali kuyafungulia magazeti hayo ikiwemo la Mwanahalisi, kwani Watanzania wananyimwa haki ya kupata habari, waandishi kukosa ajira na hata wasambazaji wa magazeti hayo. Aidha, amesema serikali imetumia ubabe katika kitendo hicho, kwani taasisi hizo zimepokea kwa mshtuko taarifa hizo na kuitaka ifanyie marekebisho sheria zote za uhuru wa vyombo vya habari.
Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu unaowakilisha na zaidi ya mashirika 50 ya haki za binadamu hapa nchini kwa kushirikiana na Umoja wa Wamiliki wa Vyombo vya Habari Tanzania MOAT, Taasisi ya Vyombo vya Habari Kusini mwa Afrika MISATAN na Baraza la Habari Tanzania MCT, kwa pamoja tumepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa juu ya hatua hii ya serikali ya kufungia magazeti mengine mawili nchini ambayo ni gazeti la Mwananchi na gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mwananchi limefungiwa kwa siku 14 huku gazeti la Mtanzania likifungiwa kwa muda wa siku 90. Hatua hii ya serikali inafanya idadi ya magazeti yaliyofungiwa kufikia matatu hadi sasa. Julai mwaka jana serikali ilifungia gazeti la Mwanahalisi kwa muda usiojulikana. Baada ya kutafakari kwa makini hatua hiyo, tunalaani vikali hatua ya serikali kuendeleza tabia ya kibabe ya kuvitishia na kuvifungia vyombo vya habari hapa nchini. Hivyo basi, taasisi hizi kwa umoja wake zimeona kufungiwa kwa magazeti haya ya wananchi kunaonyesha dhahiri nia ya serikali kutisha wananchi, kuleta hofu kwenye jamii na kuwanyamazisha wapigania haki za binadamu, vyombo vya habari na watetezi wa haki za binadamu nchini. Ni wazi kwamba hatua hii ya serikali ni ukiukwaji mkubwa wa ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 1977 na ibara ya 18 moja na ibara ya ndogo ya pili ya Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 toleo la mwaka 2010.
Baadhi ya wakazi jijini Dar es Salaam wameiomba mamlaka ya chakula na dawa TFDA kuhakikisha wanasimamia vizuri uingizwaji wa bidhaa na dawa ili kulinda afya za Watanzania. Wakizungumza na Sibuka Maisha, wakazi hao wamesema kuwa sasa kumezuka makampuni ya uingizaji dawa ambazo watu wengi wamekuwa wakitumia bila kujua madhara na hata faida zake. Mmoja wa wakazi hao, Bwana Juma Kidau, mkazi wa Sinza, ametolea mfano kampuni za Forever Living na GNLD kuwa zimekuwa zikitumiwa na watu wengi bila kujua ubora wake. Kufuatia hali hiyo, Sibuka Maisha imelazimika kukutana na afisa uhusiano wa TFDA Bi Gaudensia Simwanza ambaye amesema bidhaa hizo ni salama kwa kuwa TFDA ina mfumo madhubuti wa ukaguzi wa bidhaa kwa kuipeleka maabara kuangalia kiwango cha ubora kwa matumizi ya binadamu. Akizungumzia tatizo la kuharibika kwa dawa, Bi Gaudensia amesema kuharibika kwa bidhaa pamoja na dawa kunachangiwa na watumiaji kushindwa kuhifadhi vizuri bidhaa hizo.
Bidhaa yoyote iwe ya chakula, ya dawa, ya vipodozi, ya vifaa tiba ambayo Mamlaka ya Chakula na Dawa inaidhibiti, ina taratibu zake za kuruhusiwa kwenda sokoni. Na pamoja na hizo taratibu, Mamlaka ya Chakula na Dawa ikisharuhusu hizi bidhaa kwenda sokoni, Kinachofanyika ni kuzifanyia ufuatiliaji katika soko wa hizi bidhaa, kwa sababu tukisha kuruhusu kuipeleka bidhaa katika soko, tunaendelea kuifuatilia. Tunafuatilia kwanza usalama wa ile bidhaa tuliporuhusu kwenda sokoni, maana tulikuwa tunajua hali yake ya usalama na ubora. Je, inapokuwa katika soko ina behave vile vile, inaendelea kuwa na usalama ule ule wa ile bidhaa? Je, ina madhara yote kwa mtumiaji ikiwa itakuwa imehifadhiwa labda katika hali ambayo hairuhusiwi? Kwa hivyo kuna kitu tunaita post marketing surveillance au ufuatiliaji wa bidhaa katika soko. Tunachukua hizi bidhaa katika soko kwa maana kwamba tunachukua sample, huwezi ukazichukua zote kwa mara moja. Unachukua sample na wakaguzi wana mbinu mbalimbali, au tuseme Mamlaka ya Chakula na Dawa ina mfumo madhubuti wa uchukuaji wa hizi sampuli katika soko. Kwa hivyo wanachukua na wanapeleka katika maabara. Mamlaka ya Chakula na Dawa ina maabara ambayo inatambulika kimataifa. Kwa hivyo bidhaa zinapelekwa pale, zinapimwa usalama wake na ubora, na ikiwa bidhaa bado ina ubora na usalama, kwa hivyo basi inaruhusiwa kuendelea kuwepo sokoni. Lakini ikiwa ina mashaka au ina usalama na ubora ambao haukubaliki, inaondolewa katika soko.
Serikali.